Kwamba hili eneo tulipewa sisi machinga na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo kubwa alilotufanyia sisi wana machinga wa Mbeya Jiji. Lakini pia nichukue fursa hii kukushukuru mkuu wa mkoa kwa kuchukua jukumu la kuona hili eneo linatakiwa lipangwe vizuri ili machinga tusipate tabu tena ya kuambiwa tumekaa mbele ya duka la fulani, la kuambiwa pengine tunahatarisha usalama barabarani. Tunashukuru kwa kuchukua jukumu hilo, na kwa taarifa hii aliyoisema katibu tawala wetu wa wilaya ni kwamba mambo yanaenda vizuri. Tunashukuru sana. Lakini pia tunashukuru uongozi wa jiji kwa sababu tumeona hapo kuna mchanga, manake kuna mambo yanaenda. Kwa hiyo tunamshukuru mkurugenzi pamoja na utawala wote wa Mbeya Jiji kwa kuanza kuweka miundombinu vizuri ili tutakapokuja hapa tusipate changamoto.
Wasimamiaji wa kuwagawia. Sio kwamba zile shades ukishaweka wanaweza waka, sababu zile shades inachukua watu wengi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na shukrani hizi na yote aliyoyaeleza katibu tawala, nilete ombi mahususi kwako.
Kama kwenu unachukua watu wengi kwa saa moja. Sio kwamba kwa jinsi kwa jinsi walikuwa wanakuja ndio wanapatisha. Kwa jinsi walikuwa wanakuja. Tunaisha waainisha wale waliotolewa kule
Nilete ombi mahususi kwako. Katika hawa ambao wamesimama wataalamu ambao wametupangia vizuri eneo letu, ili sisi machinga tunapokuja huku kuuza vitu vyetu uwepo mzunguko wa watu. Tunashukuru kwa hiyo hatua. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa hili eneo tulipewa sisi machinga, tunaomba kwa nafasi hii tushirikishwe, tuoneshwe hayo maeneo yetu, tuoneshwe hayo maeneo yetu ili yumkini na sisi tutoe wazo letu, kwa sababu sisi ndio machinga, ndio tutakaofanya biashara eneo hili. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya timu yetu ya wataalamu ambayo tunaiamini imefanya kazi vizuri kwa taarifa iliyotolewa hapa, tunaomba sasa tupate fursa ya kufahamu sisi tunaanzia wapi, tunaishia wapi, ili maeneo yetu tuyajue, asije mtu akatusogeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru pia kwa niaba ya wenzangu hawa kwamba pamoja na mengine yote na mipango yote, wataalamu wameeleza kwamba kutakuwa na gulio. Tunashukuru sana kwa hilo wazo, kwa sababu wako machinga wengine wa mbali ambao pengine hawatapata fursa ya kuuza hapa, lakini litakapowekwa gulio kwanza litaongeza mzunguko wa watu hapa, lakini pia na wenzetu wa maeneo mengine wataweza nao kupata faida ile ambayo alikuwa ameikusudia Mheshimiwa Rais alivyotupa eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kwa hili wazo la gulio. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kuona kwa macho, pengine wenzangu wengine hawajaona, lakini naamini wataona baadaye kwamba kazi imeshaanza kufanyika hapa, lakini bado tunayo changamoto, kwa sababu kwa sasa hivi hapa tulipo hatuwezi kufanya biashara, kwa sababu ndio mnaendelea ninyi kama serikali kutuwekea miundombinu mizuri, ikiwa ni pamoja na kuweka sehemu ambayo maji yatapita, kwa sababu eneo hili huwa lina mafuriko, lina maji mengi, lakini pia kutuwekea sehemu za maliwatoni. Tunashukuru hayo yote. Sasa kwa sasa hivi Mheshimiwa, bado tuna changamoto, kwa sababu nyumbani tukikaa tu tukasema tunasubiri eneo itakuwa changamoto kidogo kula na watoto kwenda shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa yale maeneo ambayo hayahatarishi usalama wetu, wakati tukisubiri hizi wiki kadhaa ama miezi kadhaa ya kukamilisha hili eneo ambalo tutahamia hapa, tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uturuhusu hayo maeneo ambayo hayahatarishi usalama wetu tuendelee kufanya biashara wakati tunasubiri kuhamia huku. Lakini pia jambo lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulipo ni kata ya Iyela. Iyela hoye! Iyela safi! Sisi wana Iyela kwanza tunashukuru kwamba hii bahati imetuangukia sisi. Lakini mheshimiwa, hapa kwa sababu kutakuwa na mzunguko mkubwa sana wa watu, kata ya Iyela na mheshimiwa diwani huko pale hatuna kituo cha afya. Hatuna eneo kwa ajili ya kituo cha afya. Na kwa kuwa uko hapa na wewe umeridhia Kwamba hili eneo tutakuja sisi machinga, kama hapa unavyotuona tuko wengi sana, lakini hata leo wenyewe hatujaja wote. Sasa sisi wote kweli tukipata changamoto hapa tutaelekea wapi? Hii ni kata ya Iyela, mheshimiwa, utukumbuke, ututafutie eneo ili tuweze kujenga kituo cha afya. Na sisi wananchi tuko tayari kushirikiana na serikali kwenye hilo zoezi la kujenga kituo, lakini tunafahamu Mheshimiwa Rais kashajenga vituo maeneo mengi. Hata hapa Mbeya jiji hela zinakuja zinaenda Iyunga, zimeshaenda Nzovwe na tunaamini zitaendelea kwenda na kata zingine. Na hapa Iyela hela zije za kituo cha afya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo kwa sasa tunaomba eneo, lakini pia na fedha, kwa sababu tunapokuja hapa tuweze kupata huduma hii kwenye kata hii, ili tusikimbie mbali sana kwenda kupata huduma tunapopata changamoto. Na kwa sababu kutakuwa na msongamano wa watu wengi, mtu anaweza akaja amezunguka sana, akianguka kumpeleka mbali, mpaka mbali, anaweza akapata changamoto njiani. Kwa hiyo kidogo tukipata kituo cha afya kwenye kata hii itatusaidia. Iyela hoye! Iyela safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuyasema haya nimalizie kwa kukuomba. Sisi machinga leo hatutapata fursa ya kueleza shida zetu mbele yako, kwa sababu najua hapa nikishamaliza nakaribishwa mkuu wa mkoa, ukishaongea tu unaondoka. Lakini sisi tunazo changamoto nyingi sana ambazo tungetamani tuzungumze na wewe kiongozi wa mkoa wetu ambaye unakaa kwenye jiji letu. Kwa hivyo na sisi tufaidike na uwepo wako kwenye jiji letu. Mheshimiwa, sisi kama machinga tunaomba sana, tunaomba sana mkuu wa mkoa utupe fursa tuonane na wewe tueleze changamoto zetu. Sasa wewe utatupa utaratibu, utaonana na sisi vipi ili tutoe hizo changamoto zetu, na pengine na wewe utushauri sio tu kuhusu ile eneo, lakini namna ambavyo tunaendesha biashara zetu ili mambo yetu yaende vizuri, na sisi hatutaki kuikwaza serikali kwa namna yoyote ile. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nashukuru kwa fursa hii ya kuongea haya machache, na nikupongeze tena kwa kazi nzuri ambayo umetusaidia kwamba miundombinu imeshaanza kuwekwa vizuri hapa. Mkuu wa wilaya, katibu tawala na mkurugenzi, uongozi wote, sisi machinga tunawashukuru na tunaamini sasa tutakuwa eneo salama ambalo si tu mmetuwekea miundombinu kwa ajili ya kuweka mzunguko wa fedha na mzunguko wa watu, lakini mko tayari kuendelea kufanya kazi na sisi, na naamini kwamba haya yote ambayo tumeyaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yako katika mikono yako na unao uwezo wa kuyajibia. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni sana. Na ndugu zangu, nadhani hayo niliyosema nimewawakilisha, si ndio? Haya, asanteni sana.
Naomba nitoe ufafanuzi hapa hapa. Mwaka 1982 hili eneo hapa liliwekwa kwenye hiyo mipango ya kuwa airport. Na ukiangalia kwenye ramani ya mwaka 1982 eneo lote hili linachukuliwa kwamba ni eneo la airport, na kuna sehemu ilikuwa ni hifadhi ya barabara za airport. Ikatokea watu wakafoji ramani ya mwaka 1982 wakapima viwanja 76 kwenye hili eneo. Vile viwanja vilishafutwa, na kuna watu wanasema ile eneo ni la kwao, hawajalipa fidia. Naomba nitangazie umma huu kwamba wakamdai wanayemjua, wasije wakanidai mimi hili eneo. Na kwa mantiki hiyo, kule wanakosema kule ndiko nakwenda kujenga kituo cha afya kule mwishoni. Na taratibu za kwanza ramani na upelekaji wa miundombinu inaanza Jumatatu. Kwa hiyo kuhusu kituo cha afya nimepitisha tena bila wasiwasi. Na nani naamini Kaimlasi Jumatatu na mkurugenzi, naomba na watu wa ardhi twende nikawapimie ile eneo lao pale. Tunaanza kujenga kituo cha afya. Mheshimiwa Diwani umeomba sana, Mheshimiwa Tulia umeomba, tunaanza kujenga. Na hao watu wanaosema ile eneo ni la kwao, nimesha nyamaza kimya kwamba wasibipu kila mmoja katika kueleza utapeli tapeli. Na naomba nirudie kwenye hadhara hii, watu wa Mbeya baadhi yao, kiongozi akiwepo huyu wananyamaza, akija mwingine wanaanza upya kama vile kitu hakijawahi kushughulikiwa. Sasa mimi nataka niwaonye tu kidogo, tena narudia kwa upole tu, Wasije wakang'aa kwenye ofisi yangu kusema kwamba hili eneo la kwao. Kwa najenga kituo cha afya cha Wanaiyela na watu wengine watatibiwa hapa. Na tutaanza, na tena nitamwambia na Mheshimiwa Rais tunaomba fedha, na hili sina haja kumwambia yeye moja kwa moja. Ninaye hapa Mheshimiwa Tulia kwa sababu yeye yupo karibu karibu kule na ana busara busara kuliko mimi, ataomba zaidi. Unajua si watu wengine tunataka tukagonga kwenye ofisi ya mkuu wa nchi na tukafukuzwa kwa sababu ya ukorofi tu. Lakini huyu mama kwa kweli ametulia vizuri, atatuwakilisha. Mimi tutamuomba atusaidie. Na mimi kwenye huu mkoa huwa mashetani akipanda sana, mtu ambaye anafungulia ananishusha kidogo ni Mzee Mtinika, huyu mkuu wa wilaya ya Mbeya mjini. Kwa hiyo na yeye tunamuombea aendelee kuwepo, kwa sababu vinginevyo.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.